We? Kwani 45 days ya Riggy G imeisha ama?
Pale ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Eh? Pale kila barabara nawekwa murram. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe Bwana Havi, akienda hapo Western anapatia Waluhya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Sasa pale ndege karibu zinagongana kwa hewa.
Yeah.
Mpaka tunauliza IG atafute base commander awekwe huko kwa hewani to manage traffic. Mandege pale nazunguka Ol Kalou, hatujaona kitu kama hiyo tangu dunia iumbwe. Magari maPrado ni zaidi ya 1000. Pale malodging mpaka bei imepandishwa. Kwa sababu sasa manyumba ni kidogo. Mpaka manyumba ya watu imekuwa converted into lodgings. Sasa watu wanahama, wanaenda kwa nyanya yao, nyumba wanakodisha watu ya Kasongo. The economy of Ol Kalou has really grown. Pale mtu mwingine alikuwa na butchery, alikuwa anachinja ng'ombe tatu kwa wiki. Ameniambia kila siku anachinja ng'ombe mbili. Anachinja ng'ombe 14. Wanaume wakule nyama wale wamekuja kusaidia Ruto. Pombe pale inaletwa na matrela.
Aya, ya, salale.
Mpaka whisky na nini. Eh? Wale wasichana wale wako tabia mbaya ya kutafuta vile watajisaidia, sasa wameenda pale. Eh? Si unajua vile nakuaga wakati ya chai pale, unajua kuna hii wasichana wetu ambaye wanahangaika tu hapa na pale, wakati iko tea bonus wanahamia huko. So hii wasichana yote ya Nairobi wamehamia wapi? Sasa hiyo Ol Kalou sijui tutakaa namna gani, mpaka wale constituency jirani ya Oljororok, ya Kipipiri, ya Laikipia West wanasema, "Mwenyezi Mungu, si pia utusaidie, uchukue mjumbe wetu." Ndio Ruto alete pesa wapi? Hapa kwetu. Pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Ya kwamba watu jirani wanaomba mheshimiwa yao akufe, kuwe na uchaguzi ndio pia wapate pe. That is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou. Na mimi hata bado enda huko, Methu, ile kijana yangu, amenyorosha hii Kasongo. Na si alimwambia Methu, put Kasongo on notice. Siku alikuja kwa mazishi, akamwambia Kasongo, "Wewe, mimi nakuheshimu, lakini"
He, he, he. Hiyo ni episodes ya jana pekee. Haki Riggy G. Ama ana work from home. Hiyo ni ku work from home.
This government is frustrated. Eti watawin kura ya Ol Kalou. Let me surprise you. Let me surprise you. Wakati niliingia huku towards the end of May, nikakuja nikasikia wanapatiana hapo tarehe 20 na kitu mwezi wa 6, wanapatiana ati unachukua majina. Mimi nikapatiana yangu, nikajiita Gilbert Mwaura. Leo ati wananiitia, wanaenda kunipatia gas. Ay, ay, ay. How desperate this government is, frustrated. Mwenye alikuwa kwa laini kuja kupatiana gas hakuwa anaongea Kikuyu. Nikaangalia huyo jamaa hajui Kikuyu.
Hata nilikorokea kibuyu ingine ajui. Nikamwambia jamaa, hatiriri. Ere kasi, ere kasi. Ananipatia. Ndio hii kazi yangu. Nikamwambia jamaa, muno muno. Ndio hii kazi yangu. Unaona hiyo? Huyu jamaa bwana. Nikamwambia wakati nilikuwa natoka, nikamwambia wewe sheria muno. Nikamwambia hapana, umetusi. Sasa ndio hii kazi napeleka kwangu. How frustrated is this government? And one thing nimeconfirm, form inaniambia eti ni ya kurefill na National Oil. National Oil wamesema they don't refill. So hizi vitu ni takataka, nitatumia tu na kuachana nayo. Ama niuze. So kutoka leo mimi naitwa Gilbert Mwaura.
Habari zenu Wakenya, nimeamua kuchukua break kwa social media lakini nimerudi. Karibuni sana. Leo injection ya kwanza tunaenda majuu ama tunasema habari za ugenini. Wakenya wenzangu, kuna corruption inafanyika ndani ya nchi hii ya kina Ruto, hii ya kina Mudavadi, nini nini. Do you know the level of corruption happening in our embassies abroad? Do you even know how much money an entry level diplomat analipwa? Hata mnajua kazi ya wanadiplomasia na ambassador ni nini wa Kenya? Okay, tutaanza hapa Europe, hapa bara la Ulaya. I think the entry level, if you are sent as a desk officer by the Ministry of Foreign Affairs, the entry level salary is 5,000 euros. 5,000 euro, euro 5,000. Hiyo fanya 5,000 times 145. Wanalipiwa nyumba, wako na insurance na wako na magari. Na wako na kitu inaitwa diplomatic clearance. Begi zao, nobody can check them. Nobody can arrest them. They have diplomatic immunity. And you know this came up, Kenyans, wale ambao ni wafuasi wa klabu ya Arsenal, mumeona Visit Rwanda on their band hapa kwa sleeve. And I think PSG also, they have Visit Congo. Wow. Do you know the amount of sports tourism Rwanda is investing in? The amount of sports tourism Congo and other countries are investing in, and people are touring them. Okay? I think Rwanda will invest around $30 million, and in the first year, they generated close to $400 million in sports tourism. I'm telling you, we have one thing no any other African country has. It's only Ethiopia wako nayo. That is athletics tourism. Can you imagine uweke tu logo tu ama animation kiasi tu ama logo tu ya kina Eliud Kipchoge, kina Kiptum, kina Sawe, you know, kina Tegla Loroupe and other legends? The amount of sports tourism funds and revenues Kenya is going to generate will be massive because we already have soft power when it comes to the African continent. Okay, Kenyans, nilikuwa juzi hapa one of the largest reggae festivals in Europe. Inaitwa Summer Jam. Hapa Ujerumani kule Cologne. The amount of artists that were invited was massive, and all of them were reggae artists. And then I was thinking to myself, serikali ya hiyo mkoa ama hiyo jimbo linaitwa North Rhine-Westphalia, they even funded that Summer Jam event. I went there for Burning Spear. Burning Spear alikuja pale. Kenyans, mwachane na hii upuzi ya sijui Summertide, sijui nini, mnaita sijui Chris Brown milioni 20. What if the Kenyan government today decide to hold one annual reggae festival in Nairobi and invite all the Jamaican artists annually to come? Do you know the amount of massive sports events tourism Kenya is going to generate? It will be mind-blowing. And mind you, entry level ticket ya hii event unaona hapa, it was around 200 euros. Hiyo ni 30,000 pesa za Kenya. Kenyans, kuna maembassy zingine zinaitwa ubalozi. Kuna ubalozi zingine wako kufukuzwa, wako katika harakati ya kufukuzwa because of rent arrears. So, we are so embarrassed. Yani hawalipi rent. Ile tabia ya Ukenya wamepeleka hapa majuu. Our embassies zingine hawalipi rent. Wengine wana supply kazi, wana supply hiyo vitu, hawalipi. Are you aware of that?
That is why mzungu akikuja Kenya akianza kukudharau, yeah, you just have to accept it. Juzi mumeona hii xenophobia inafanyika Afrika Kusini. Ghana wametuma watu wao, Botswana wametuma ndege zao. Mliambiwa nini na Musalia Mudavadi? Yule jamaa akishiba tu ako sawa na Alfred Mutua. Have they ever even airlifted Kenyans from Gulf, ugaibuni kule Gulf, who are mistreated every time by their employers? Have they ever done that? Unafika ubalozi za Kenya unaambiwa kijana ujisort, hatuwezi kukusaidia. Kenyans. And the Kenyans in diaspora can really relate with me on this. We need to have proper representation of our ambassadors. Yaani niliona ambassador wa Rwanda to Germany, macho yangu tu ilitiririka. Machozi ilinitoka, jamaa yani ako active, anajirepresent. Ukiona maambassador wa Kenya hapa sijui Europe, kwanza wako na bodyguard. Ndugu yangu, whom are you protecting yourself from? Hao wazungu hata hawajui wewe ni balozi. Whom are you protecting yourself from? Juzi mliona kina Moses Kuria walikuja hapa nje ya wazungu. They are walking as if people recognize them. Nobody gives them even an attention. Wanaingia gari za moshi kama kawaida because nobody gives them attention. Kenyans. These are some of the reasons our foreign policy is sinking. And I thought you should know that. The amount of money that is being pumped into our embassy annually. Now, most of these embassy appointments are political appointees. They are not experts. They are not foreign policy experts. They are not patriots. Hii jambo nasema watu wa diaspora can really relate with me. Ile embarrassment, kuna embarrassment ya Ruto tushapata, lakini kuna embarrassment ya mabalozi wetu na wanadiplomasia that we are getting. Tumakinike sana Wakenya.
Fellow Kenyans, mimi huwaambia kila siku ya kwamba William Ruto thinks he is very intelligent and very smart than the rest of us. But allow me to remind you today, wonderful people, William Ruto has never been a politician who unites people. For those who are good in history, revise the history of President William Ruto. Every major political chapter of his career has been built around finding an enemy, creating division, and convincing Kenyans that their problems are caused by other people. In 2007, William Ruto was among the people who were preaching the politics of 43 against 1. Ask those who were present. In 2007, President William Ruto had successfully convinced the Nilotes, especially the Kalenjins and the Luos, that Kikuyus are not good people. The 2007 43 against 1, the message was that Kikuyus are the enemies of the nation, a dangerous narrative that left deep wounds in this country. Families were displaced, businesses were destroyed, lives were lost, and communities that had lived side by side by one another suddenly viewed each other with a lot of suspicion, hatred, and anger because of one man, William Samoei Ruto. Fellow Kenyans, we must never forget that in the year 2007, our country, Kenya, paid a very painful price for politics built on division. And that is why right now, President William Ruto and his warlords, the likes of kina Mbadi, Wandayi, and Murkomen and Aden Duale, are now spreading the politics of hatred towards one community. President William Ruto is creating a situation where he wants the Somali, the Luhyas, the Luos, and the Kalenjins to unite in hating the Kikuyus. You know, let me take you back to 202. In 2022, the script changed, but the strategy remained the same. 2022 now, William Ruto came as a hustler. This time, it was the hustlers versus the dynasties. Millions of Kenyans bought into the dream. They only believed they were voting for one of their own. I'm among the people who believed voting for William Ruto was voting for a son of a poor man who understands our problems and challenges, a man who understood our struggles, who would fight for ordinary citizens. But the moment William Ruto placed that Bible down, he forgot that he was a hustler and remembered he is a Kalenjin. Today, what are we going through? William Ruto is more dynasty than the Kenyatta 1, Kenyatta 2, Mois and the Odingas combined. The guy has amassed wealth as if there will never be life in Kenya after the 2027 general elections. Today, the painful truth many of those people who voted for William Ruto are asking is what happened. The cost of living has risen, taxes have multiplied, life has become very difficult, businesses are struggling, and opportunities are becoming even harder to find. The promises sounded so good, but the reality is, with each passing day, we regret voting, electing William Ruto as the fifth president of Kenya. It was a mistake. We vow and we swear in the name of the living God, we will not repeat, and we are not ready to repeat. Now, President William Ruto is not a stupid man. William Ruto ni mkora na William Ruto ni mjanja. Now that he is facing political frustration across the country, now that he knows he is the most hated person in our country, and now that he knows he cannot win in a free and fair election, Ruto now is appearing to be going back into the same old playbook. Once again, he is creating an enemy to blame on his misery, especially on the mismanagement of our affair. Once again, William Ruto is now trying to convince Kenyans that one community is responsible for the failures of his administration. But we want to tell you, William Ruto, something has changed. Kenyans are no longer as easily manipulated by tribal arithmetic like it was before. The young man in Kisumu looking for a job has the same problems as the same young man in Nyeri looking for a job. The trader in Eldoret faces the same economic hardship as the trader in Murang'a. The parent in Kakamega struggles with the same school fees as just as the same parent in Kiambu. People are beginning to understand the simple truth that hunger, high taxes, corruption, and employment has no tribe. William Ruto, haki ya Mungu wewe. Ruto wewe, maliza uende, maliza uende. One term.
Hiyo gas yenye watu wa OLKALOU wanapewa na price ya 1500 instead of 5500 inakuja na price to pay. Before mtu wa OLKALOU auziwe hiyo gas na 1500, anapeana ID number, eh? Anapeana ID yake na anapeana mobile number. So wanauliza, hii si wizi ya kura? Hebu sikiza hii video.
Atĩ ũthiĩ ũgĩre ngasi, ũthiĩ na kĩbandĩ na namba ciaku cia thimũ, ũcoke ũrute 1,500. Ĩyo nĩ kũheo kweli?
Kũu nĩ kũiywo mũraiywo.
Kũu ti kũiya arenda kũiya. Icio ti ũici. Niĩ menyire.
IEBC wamenyamaza. IEBC wamenyamaza, na in case of anything hizo by elections zikuwe na furugu, watasema the by election was free, fair and credible. Eh? Na mambo inaendelea huko OLKALOU na sijasikia IEBC wameenda kufanya uchunguzi wajue what is happening on the ground. Wamenyamaza. Kenyans, there is a problem.